Karibu tena guys, simu ilikata lakini nashukuru, najua mko poa. Sasa nishakata hiyo, nimekata hiyo chakula hii hapa. Kuna kuanga na sijui niwaoneshe, sijui hii inaitwa aje, naona sijui ni ngano imetengenezwa, na kuna hii ngano, kuna ngano tena hii hapa. Hiyo ndio nawawekea asubuhi au mbuzi sasa, hao wadogo wote wanakula, lakini sasa unaona mimi nishawawekea, nimewawekea tayari, wanakula, wanaendelea na kukula saa hii. Ndio hii hapo wanakula tayari, chakula bado iko pale, ingine ndio hiyo hapo ni chakula yao. Sasa naenda kwa hao wengine, hao wengine ni watatu, hao wanakaanga hapa kando. Sasa ndio nataka hawa hawajamaliza kukula. Ile ya jana unaona bado iko. Sasa hapa pia nikikuja nasafisha. Sifagii huku chini lakini nasafisha huko kwa kuweka chakula. Sasa unaona hawa chakula wako nayo. Sasa leo sinidi kuwawekea tena. Pengine nitawekea saa 10. Sasa kitu yenye nawawekea ni maji na nyasi. Hao wanatumia hii nyasi. Kumbuka ile nyasi ya wale watoto iko tofauti na hawa. Hawa wanatumia hii nyasi. Na hii ndio chakula yao pia, ngano pia kama ile nimewaonesha pale nyuma. Hiyo ndio ngano yao hapo. Hivyo sasa nasafisha kwanza maji kwa kuwekea maji, nifungue. Kifungua, anafungua. Fungua ni ngumu na mkono moja, lakini itabidi nifungue manake hii ingine nimeshikilia simu. Fungua sasa niangalie sehemu ya maji. Kazi ni ngumu huku. Usikuje tu Saudi Arabia ukafikiria utakuja tu kazi ya nyumbani tu kuje ufagie, sijui ufanye nini. Zingine utakuja ukutana na vitu zingine tofauti. Sasa hii ni nini yao ya maji. Na bado kazi za ndani bado zinaningojea tu mimi hapa. Bado kazi za ndani zinaningojea, lakini huwa sijali. Manake najua nikuja kutafuta. Kimaliza kutafuta nitarudi kwetu. Kwa hivyo kila kitu ni kung'ang'ana tu. Nang'ang'ana, unaomba Mungu. Sasa hao nyasi yao ni hiyo. Nyasi yao nitawapeleka mahali iko pale. Rudi tena nifunge. Kwa vile hawajamaliza ngano siwawekei. Naweka ngano asubuhi na jioni. Kwa hivyo itabidi hawa tawawekea jioni. Sasa hapa tunarudi tena tunafunga. Manake usipofunga huko huko watatoka nje, wataenda. Na wakienda wewe ndio utaulizwa. Sasa tunaenda kwa nyasi. Nyasi ya hawa. Hii ni nyumba ya ngamia pia. Hii mnaona hapo ni nyumba ya ngamia. Lakini ngamia ishatoka nje. Ushaifungulia. Saa hii kuna nyasi huku. Kuna nyasi kiasi kiasi. Wanakula kula. Sasa hii washaifungulia hiyo ngamia imetoka. Tarudi tena baadaye. Manake usipoifungulia inatoka inaenda. Sasa hii ni nyumba ya ngamia hii hapa. Ngamia nayo hapa ndio naiwekea maji. Hii ni ya maji. Jameni, hapa ndio ilinigongea tu. Sione hivi ilinigonga nikagongwa na hii chuma vibaya. Lakini nashukuru Mungu niko poa, sikuumia, niko mzima. Sasa hii nyasi mnaona hapa, hii ni ya ngamia. So unaona nilikuwa nishaiwekea jana usiku. Lakini haijamaliza, imetoka nje iende ikakule. Itarudi baadaye. Sasa hii ni nyasi ya hao mbuzi pia. So unaona na nyasi ya mbuzi ya hizi mbuzi ndogo iko tofauti na mbuzi kubwa.
Sasa hizi hazikulangi sana, hazikuli sana, nakula kidogo. Sasa mimi nitawawekea kidogo, baadaye nitarudi niwawekee nyingi, unaona? Baadaye nitarudi nitawawekea mingi. Sasa naenda tu niwawekee hii, alafu baadaye ndio nitawawekea mingi kabisa. Kazi ni hivyo, ni kung'ang'ana, tafanya aje? Ukipata ile kazi umepata. Sio fikiri utatoka Kenya ukuje tu Arabuni upate kazi ya nyumbani. Sasa wenye wako ushago, unajua mimi niko ushago kabisa. Hata nafikiri mnaona kuko tofauti. Ingawaje kuna majirani, kuna Wakenya pia huku. Wakenya mwanzo tuko wengi. Tena si wote nafikiri tumetoka tu kwa ofisi moja. Kwa hivyo ujue ukikuja utakutana na kazi yoyote. Sasa hiyo ndio nyasi ya hawa. Hiyo ni nyasi yao sasa. Hawa wanakula hii nyasi. Hawakuli kama watoto. Sasa kenye kimebaki ni maji. Maji nayo ni kazi kubwa. Manake hii maji inatoka huko. Naona huko karibu na hiyo nyumba yetu hiyo. Hiyo karibu na hiyo nyumba hapo hivyo. Kwenye hiyo pipe inaenda, hiyo pipe hivi ni ya maji. Sasa naenda kuifungulia huko ikuje mpaka hapa. Maji pia ina kazi manake unaifungulia inajaa hii tena, utabeba tena pipe upeleke pale kwa watoto ufungulie. Yaani unaenda unarudi, unaenda unafungulia unarudi, unaenda unafungulia unarudi. Hiyo ndio kazi iko hapa. Na hicho kijua saa hii. Na unajua saa hii unaona hivi ni saa 12. Hata si saa 1, saa 12 saa hii. Ni mapema sana, watu wamelala. Mimi tu ndio nimeamka. Sasa naenda kufungulia hiyo maji. Kishafungulia, bado watoi wanakula hapo. Niwafungulie maji. Maji ndio imebaki. Fungulie maji ndio imebaki. Saa hii ni saa 12, lakini hiyo jua ni kali. Siku hizi jua inatoka mapema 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 kabisa. Sasa wacha tuende tukafungulie maji chap chap, tujaze mbuzi zikunywe. Karibuni sana, endeleeni kusubscribe, like, comment. Ni supportini jameni. Ukikutana tu na hii video yangu ukifeel, hakikisha tu umesubscribe. Tashukuru sana. Manake nyinyi ni watu wangu. Mungu akubariki wakati una subscribe. Tashukuru sana. Sasa tumefika kwa maji. Kwa maji ni hapa. Unaona hiyo pipe ni ya maji. Hapo ni kwa maji. Hii hapa ni ndio maji. Nafikiri.